Kujua kama tutafanya kazi hiyo ni baadaye.
Unajua lazima tukue sure.
Bana, unajua sasa saa hizi sio ati nimekuja ati tufanye kazi ati na nyinyi. Mimi nimekaa hapa juu ya revenge.
Juu hawa sisi tushafika. Sawa.
Eh, huko.
Ah, niaje?
Mtoto maji. Mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Uko fiti? Leta tu. Leta tu.
Ha. Eh, bro, huko. Huko ni kuna kaje?
Uko fiti? Akona mimi huyo. Eh. Aje. Buda. Aje.
Dayo ninja. Ni aje mzee?
Poa sana Master Bravo.
Imekuwaje? Site iko fiti tu eh.
Sasa tuko fiti, si unaona kazi inaendelea venye tu ulikuwa umeipanga.
Aha. Ah, mburugu ndio ile naona.
Eh, sasa ule huo ndo ule guys nilikuwa nakwambia ule karao
Sasa inadai aje ile?
Koza.
tulilipa ile do.
Ni aje?
Ndio okay.
Semaje?
Eh, sasa alikuwa anadai ati
Mko fiti?
Tuko poa.
alikuwa anadai kuongea na sisi ati anataka kutujoin.
Ha, mimi?
A revenge kwa senior.
Mimi hii kikosi yenyu.
Eh, kwa nini anakimbiza?
Unasikia hadi anasema senior manze amemtenda.
Hamunijui?
Ati senior.
Hujai niona?
Eh, si ule jamaa mwenye amekuwa akitutesa kwa mashimo.
Na mbona anakuja na kamera live huku?
Sasa nilikuwa nimekuambia alikuwa anachukua hiyo ka message
Aha.
Aje bro.
atumie senior.
Aje mzee.
Fiti.
Sasa ndo nani bro? Songa hivyo, songa hivyo, keti huko. Eh, kwa nini kiwete?
Akona story ndefu ya kusema.
Sasa kiwete itatusaidiaje bro?
Ndio anasema anajua shimo zote za senior.
Aha.
Eh, anaweza tusaidia kuplan revenge against him.
Radai kamera bro.
Bro, huyu ni cameraman wangu nimekaa na yeye. Juu nadai kama utaki nini tutumie ni saa inaweza zima juu ninataka tutumie hiyo fala message.
Aje sasa. Oh, hii ni ya senior.
Eh,
Eh, ni hiyo jamani ndio nimekuja kutumia message.
si ndio nilikuwa nakuelezea.
Yeah. Aha.
Eh, nilikuwa nakwambia sasa.
So lakini kama kuna issue kamera inaweza nini.
Mabuda shiko hapa.
Juu nataka nimtumie hizo video.
Eka chini, eka chini, relax, relax bro. Tulieni, tulieni, tulieni sawa bro. Tulieni msikuwe na worry sawa. Eh, mko maeria, si ndio? Wewe kwanza brother, ile mzigo ya chini imeshughulikiwa. Oya, zile mbuzi zilikuwa zinawekwa nini zimeshashonwa. Ndio, cheki mimi nadai ushuke tu hivyo upige hizo stuff. Make sure zimepelekwa hadi kwa container unacheki eh? Kimbia uambie Gatwiri hivyo mara hiyo hiyo sawa bro. Cheki na wewe bro. Unataka tu kae rada tu pale hivyo just in case anything happens sawa.
Piga kambi, piga kambi, piga saidi, piga kambi.
Piga seti, piga seti. Na cheki alafu brother.
Nasemaje mkubwa?
Wewe medi tu mahali tu lakini ukae square unacheki.
Niko square sie.
Haya. Oya Stano.
Ngoja bro. Mimi ndio ule Charles
Officer Charles.
mwenye ulituma na kamzigo kanifikia.
Umesema hii kitu inaendea hiyo fala inaitwa Senior Dave.
Hai. Hii kitu ila hii tunamtumia tu tukiwa hapa. Unaona hapa? Tukimaliza hii namtumia.
Yeah.
Director kila kitu ujue tunamtumia hapa na hakuna kuedit anything. Tunamtumia tu venye iko.
Eh, brother, kajua ni kamoto kiasi mzee. Sasa mzee mnadai aje umekuja kivipi sasa?
Sasa mimi bro nimekutafuta sana. Nimetafuta namba yako, hakuna msee ananipeanga namba yako.
Sasa unajua hiyo blanda.
So lakini namba Bazenga hapa nilipata. Je, nadhani ndiye alipewa maboys zile mzigo ulimuwai na ikanifikia.
Oh, ulifikishiwa do eh?
Tukafanya shughuli na tukapiga shughuli 1 2 na nikajiondoa kwa hiyo kesi ya huyo jamaa.
Na nini nimekuleta huku sasa?
Sasa kenye imenileta hapa.
Si nafikiri si deal ilikuwa rahisi. Wewe pata do ujikate kivyako, ndio ujisaidie.
Sasa kitu moja yenye imenileta hapa venye nimeona huyu jamaa tunabebana ujinga, amenibeba ujinga sana, amenibeba ndogo. Na ndio sasa ndio nataka tupeane heshima na yeye. Mimi nataka tu join hand tumuangamize.
Na sio rahisi bro. Bro, acha nikwambie kitu.
Mimi nataka revenge, niko na machungu sana na yeye.
Let me tell you something bro.
Let me tell you something, bro. For you to work with me, you must prove that you're worth it. You must prove that una fit kwa hii mbogi yetu. You know, hiyo ingine ilikuwa deal. It was a give me, I give you, si ndio? But for me to believe you, for you to amaje sano, si ndio?
Ndio nilikuwa namwambia lazima tu prove wrong.
For you, you must. Sasa unajua huwezi tushie tukiwa hapa. Sasa tu ukitetemeka tu kidogo tu hivi bro, tunakufyeka mbaya. Ana ni kiwete. Anyway. Mwambie bro.
Sikiza, lakini sikia bro, iko hivi eh. Mlinipea deal ya kwanza. Si niliipiga. Si niliondokea hiyo kesi ya hiyo fala. Sasa hizi sidhani mnasumbuliwa venye tulikuwa na wanawasumbua mbeleni. Sasa hizi kumetulia. So mbona msiniaminie this round bro? Na mimi sina shida. Kama mtakubali, unajua nimekuja tu yani kujiomba kama tunaweza join hand ni sawa. Juu mimi naweza tusaidiane, juu mimi najua territory za huyu jamaa zote, but kama mtaona ni noma sawa, mimi nitajua venye nitajipanga kivyangu nijifanyie revenge. Ni kuomba tu nilikuwa naomba, si ati nilikuwa ati nawalazimisha ama kama muta trust in this, mi sina shida na mi nitaondokea niende nifanye revenge yangu kivyangu peke yangu.
So unasema
But tukijoin hand itakuwa rahisi sana huyu jamaa kummaliza. Juu mimi najua territory zake zote. Mkisikia mtani trust ni sawa, kama mtani trust well and good.
simamia tu hapo hapo. Na hapo tu. Unasema kitu inatumia huyo mzee anaitwa Dave, eh?
Nimemwambia na join hand na nyinyi na nataka aone, si ati ni mchezo. Unajua nikimwambia hivyo tadhania hatujapatana. Sana nataka imfikie ndiye ajue tulipatana na tume join hand.
Okay, Buda. Unasema upewe job.
Si ati nipewe job. Acha nikuelezee bro. Iko hivi. Huyu msee nimekaa pale kwake almost 2 months. Hizo 2 months zote nimekuwa nikiwavuruga. Hizo miezi zote nimekuwa nikivurugana na nyinyi. Sorry to say, but hakuna kitu nilikuwa nalipwa. Nilikuwa nimejitolea kumsaidia.
Hey, jamaa, najitolea kwani yeye ni Yesu.
Mara wa kwanza kujitolea.
Hey, yo Buda, noma.
Bro, huyo jamaa nilikuwa nimejitolea nimsaidie kama bradhangu.
Lakini si brother yako.
Lakini si bradhangu. Nimekuja kujua yeye ni adui mkubwa. Hii fala imefanya mpaka nimepigwa suspension sahi ya miezi 3. Biashara zangu hakuna biashara inafanya, nitakuwa nakula wapi? That's why niko na hiyo bitterness ya kutaka kufanya revenge. Juu amenibeba vibaya sana, amenitumia. Huyu jamaa amenitumia vibaya. That's why niko na hiyo bitterness ya kufanya revenge, bro. Si ati nafanya revenge ati juu ya kutaka. Ni hiyo niko na hiyo bitterness. Amenigeuza nikakuwa mnyama sahi. So kama mtakubali to join hand, well and good. Kama mtasikia ni noma, mi sina shida. Tutaachana, maybe tutapatana siku ingine tupige biashara.
Hebu nikuulize swali kwanza. Nasikia kuna territory yangu ilikuwa imetembelewa. Naweza kuwa ni huyo Kanono alifika hiyo area yangu.
Territory gani hiyo?
So unajua area gani zimechafuliwa so far?
Unajua niliondokea hiyo story yake.
So unataka kuniambia
Mimi kutoka ile ngori ya huko. Yeah, area sijui ni area gani, sijui ni area 4 ama ni area 6.
Mimi kutoka hiyo ngori yote mimi sijui territory zenyu sawa, wewe ndio unafaa kuniambia ni gani ili juu mimi sijakuwa kwa na mission for one month.
Okay, sawa rahisi bro. I'll consider kenye unaniambia. So tutaongea baadaye. Tutaongea, you book an appointment kwa Stano. Atakupanga vile tutabanza. Sasa niko site, niko shughuli eh. Yeah, I have to do a few things kidogo. Lazima ni confirm mzigo eh.
But mi kwangu ningejiomba tu kitu moja. Mimi hupenda sana kuongea na mtu mwenye najua tu kama ni yeye mbigi, nataka kuongea naye direct. Juu because I have experience ya kenye tunafanya, najua territory zake, so kuniambia nipe ngeu ripoti kufikie, naona hapo itatufanya to delay.
Umefika.
I think one on one mi na wewe it will be best, na ndio tutaweza kusaidiana juu najua uko na experience kama yenye niko nayo.
Okay bro, haina noma. Nakwambia you just book an appointment, then from there tutameet one on one, okay? Tupatane mahali tuongee bila haraka. But for the meantime juu nimekwambia niko site eh? Na nangojewa kidogo.
But hope itakuwa as soon as possible.
I must check in, I must check in for ndo delivery itoke. I must check in, I must check in. So umefanya vizuri. Ati huyu cameraman wewe ndo unamlipa eh?
Ah, huyu cameraman wangu ni yeye namlipa.
Unamlipa bro, I'll make sure nimekuongeza katoken hapo juu eh.
Nimemuhaya. Huyu ndiye nataka niwe nafanya naye kazi sasa.
And make sure hii ujumbe itafikia huyo Kanonoko.
Huyu nitakuwa na muhaya huyu. Tukipiga territory zake, tuna rekodi na tunamtumia. Huyu ndiye nitakuwa natumia. Huyu ndiye nitatumia huyu.
Hebu mwambie kitu.
Eh?
Ambia Kanono kitu nikisikia.
Haya, cheki Kanono. Fala hii. Saa hii nimejoin hand na maadui wako. Time yako imefika. Tunakumaliza vibaya sana saa hii. Hizo studio zako, hizo ma kusanitize watu itaisha. Utaenda kusanitize gumboot huko Ocha. Bro, tutakufyeka vibaya sana. Pesa zangu ndio nadai. Fanya hesabu yako. Zile siku nimekufanyia kazi, kila siku nataka 5K unitumie, la sivyo utajua hujui.
Bro, huyu jamaa mwana ako fiti.
Eh? Eh, ako fiti. Eh,
Unajua mimi sitaki mablanda bro.
boss.
Bado kuamini amini huyu jamaa inakuwa noma bado chini ya maji tu.
Boss.
But lakini akileta nyoma, akileta tu ujinga tu ni kukata kichwa unacheki.
Huyu ni mboga kwetu. Wacha tusaidie kufanya hiyo revenge ya huyu jamaa. Huyu jamaa ametutesa sana. Tukishafanya revenge na yeye, si bado tutaweka surveillance, tutampima. Eh, akileta ujinga tunatisha familia yake.
Labda kuna wakidi yake fulani ya jumi.
Huyu si threat kwetu, hata ni added advantage.
Sitaka shit.
Eh, wacha tumtumie tu kama tool ya revenge.
Anyway, juu nasikia nalialia njaa, pesa sio shida.
Eh, eh,
Kenye kiko ni asijue kenye hapaswi kujua.
eh, eh.
Wacha ajue kenye anajua sawa bro. Eh, fiti.
Sawa boss.
Sasa tujue ni aje. Oya, champe. Ndugu yake umesema unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Oh, Officer Charles. Ni ex ama ni officer bado?
Niko suspension ya 3 months, bado mimi ni officer.
Oh, you're still an officer.
Sija resign.
Wacha nitumie hii chance kidogo. Nionekane naongelesha huyu mzee.
Huyo cameraman, mwambie ongelesha huyo fala huyo.
Business tip, kibiashara tutaongea. Kibiashara tutaongea. But kwanza wacha niongee na huyu buda.
Mr. Man, as it has always been, you've always been the loser. Siku zote ni wewe hupoteza. Huh? I told you, you keep on sending your men each and every time wanakuja. Me gist, bro. I am Bravo, the unseen man. Ndo nifikia hapa nimefika, nimekapitia. I know what it takes to be a man. I know what it takes to get a man. Huh? Every day it will be a lose on your side, utaishi kupoteza. I came to you, nikakusalimia. All in goodwill, sikuwa na ubaya. All in goodwill, in a polite way. Kamsalimia kidogo tu kama rafiki, ndo afikishe tu ujumbe, niletewe watu wangu, niletewe mali yangu. Sasa najichukulia mpaka hao wako. Eh? Wewe unachukua kwa kushoto, mimi nachukua kwa kulia. I will snatch everything that belongs to you, nigga. Everything. Nitachukua kila kitu mzee. You know, sio lazima nikupige ngumi ya kichwa ndo nikumalize. Sio lazima nikupige risasi kwa kichwa ndo nikumalize. But nitakuhit mahali. Nitakuguza. I'll touch you vile inafaa. Nigga, you are supposed to deliver to me champe. Naona bado hujafanya maneno. Mapropaganda tu mawevu ndio unasikia. Do zangu bado hazijafika. Nashinda tukirudia, niko na biashara mingi za kufanya. I'm not even supposed to be here. And napatana na this.
Muulize, who is laughing now? Who is laughing now?
Yo, Mr. Senior, I think we are coming now. I'll keep on talking. Asijaanza. Ati umesema anajifichanga mtaka gani bro?
Hai bro. Mashimo zake zote nazijua.
Unazijua.
We jua tu unazijua.
Hata usitamuke.
Tuwezi zipeana hapa.
I was supposed kwenda na mzigo yangu, but sitaenda kwanza juu yako. I need to deal with you personally. Anyway, just a message, huh? Give me back what belongs to me. Simple. Simple.
Bro. Cheki. Hapa sioni ukitoboa. Sioni ukitoboa. Hapa ni kukumaliza.
Au! Au! Au!
Hapa utoboi.
Nakuambia bro, round hii utoboi.
Utoboi.
Bro,
Haya makarao wengi.
I just feel the energy.
Juu tunakukujia bro.
You know? Ah.
Tunakukujia. Hapa saa hii raundi. Hii raundi utoboi. Umecheza na wabaya. Umecheza na wabaya. Hii raundi utoboi.
The game has just begun and it's very interesting. I think I'm enjoying it. As in, Namgonga na mikono yake mwenyewe. Bro, just give me and nipe changu nikuachie amani yako. Nipe changu nikuachie. And because oh yeah, mister, hicho kifala tulibeba kilikuwa kinaitwa nani? Kuna kiumba tulibeba kwa ofisi yake hivi.
Kama
Azi Gerard, somebody Gerard ama ni nini?
Jeff, Gerard,
Yeah, Gerard wewe acha. Wewe umeanza kuvuta nini?
unajua tumered ofisi mingi boss. Sasa hizo majina kuzikumbuka ni shida.
Okay, kuna ifala fulani ilikuwa inaitwa Gerard.